Leo hii tupo kwenye kutembelea barabara ambayo tunajenga miundombinu ya mabasi ya mwendo kasi kama alivyoeleza kaimu mtendaji mkuu wa TANROADS. Tunajenga kilomita 23.3 za mabasi ya mwendo kasi alimaarufu kama miradi ya BRT, kuanzia posta ya zamani kuja posta mpya mpaka maktaba ambapo inaungana na barabara ya Bibi Titi. Alafu tunakuja na hiyo barabara kupita Nkrumah hapa Kamata mpaka Gongo la Mboto. Hiyo tunaita BRT3. Lakini baadaye kwenye vipaumbele Mheshimiwa Rais tayari ameshatupa kibali cha kutafuta mkandarasi wa kujenga barabara ya kuanzia pale njia panda Ali Hassan Mwinyi mpaka Mwenge. Mwenge itaenda iungane na Ubungo kupitia Mandela Road, lakini kuanzia Mwenge mpaka Tegeta sasa hivi tuko kwenye hatua za manunuzi ya kupata mkandarasi mwingine. Sasa nisikie changamoto hizi za dati kaja baadaye, sijui kwenye usanifu alikuwa wapi kule, nisisikie. Na yale ambayo nimeyaona Kimara Kibaha, mkandarasi huyu sijalizika na kasi yake. Ni ile miezi miwili ambayo alipoteza wakati wa kumobilize, lazima aifidie kwenye ujenzi. Sasa mtafanya reverse time calculation, na nataka nitakaporudi Dodoma kwenye vikao ambavyo ninafanya kuanzia tarehe 17 mpaka 20, mkandarasi hao ameshafika, mtendaji mkuu wa TANROADS uwepo, na sisi naibu katibu mkuu. Kama nilivyosema, wale makandarasi wazembe nimewaita. Yupo CR7G naye namtaka ofisini, amepewa miradi mitano. Nimeenda Mara nimekuta na mradi unazorota. Kule Katavi ambako katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alienda akakuta barabara inazorota, ni huyo CRG7. Nani Rufiji kuna daraja anatakiwa Rufiji kule kwa Mheshimiwa Waziri Mchengerwa nako kuna mradi unazorota, ni CR7G. Mbweni ya chini ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri alienda juzi ni huyo huyo CR7G. Lakini Ruvuma kwa Mheshimiwa ambako Mheshimiwa mkuu wa wilaya anatoka na kwenyewe kuna mradi na wenyewe ni CR7G. Huyo namtaka ofisini mara moja. Maana country manager si ameshindwa kusimamia hii miradi. Nimeagiza atoke huko China aliko mwenye kampuni aje hapa. Na makandarasi kama hawa kwenye manunuzi wanaposhiriki, na nyinyi muangalie. Tumeshawapa kazi hizi, kama wameshindwa kuzifanya, kwa nini tunawapa kazi mpya? Na wakati makandarasi wengine wapo wanaweza wakafanya hizo kazi. Kwa hata huyu CR7 nataka maelezo yake, nimemuita kutoka makao makuu aje aeleze. Yule ambaye nilimkuta Msalato BCG alikuja kutoka Beijing na ameongeza vifaa, ameongeza wataalamu baada ya kwenda na kukuta hali inazorota. Kwa hiyo hamna kuwafumbia macho makandarasi. Tuna diplomasia nzuri na rafiki zetu wa China, na kupitia teknolojia na uwezo wao wa kimitaji wamekuja, lakini wanapokuja nchini kwetu kama ni kazi ni kazi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alisema ukitaka kujua rangi zake chezea fedha ambayo anaileta kwa wananchi ili tuweze kuisimamia itoe huduma. Na mimi nimwahakikishie kwenye upande wa Wizara ya Ujenzi, mimi sitapepesa macho na mkandarasi yeyote. Kona Sinohydro ujipange. Nataka barabara hii ikamilike inapofika Machi 2024. Zile changamoto ambazo tumesababisha wenyewe si serikali, ndo nataka hicho kikao nizijue na nione taasisi tumejipangaje katika kuhakikisha tunashirikiana ili mradi huu Machi 24 unakamilika. Hamna exception.